Wakati Tanzania ikiadhimisha miaka 57 ya uhuru wake leo uliopatikana mnamo tarehe 9 Disemba ya mwaka 1961, wapo baadhi ya vijana ambao hawajui kwamba uhuru huu tunaotamba nao hii leo ulipatikana kwa mapambano makali, ingawa mapambano hayo hayakuwa ya umwagaji damu. Wakati vuguvugu la kudai uhuru likianza, Mwalimu Nyerere alikuwa akifundisha katika shule ya sekondari ya Pugu iliyopo manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua kuacha kazi yake ya ualimu na kujikita kwenye mapambano ya kupigania uhuru akiwa kiongozi wa chama cha TANU. Baada ya kuacha ualimu, Mwalimu Nyerere alianza kuishi katika eneo la Kariakoo ambapo ndio mipango ya kudai uhuru ilipoanzia, na baadaye akahamia katika eneo la Magomeni ambapo ipo nyumba ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Tumefika katika nyumba hiyo iliyopo Magomeni Usalama, mtaa wa Makumbusho, ambayo kwa sasa ni nyumba ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, na kukutana na Neema Mbwana ambaye ni mkuu wa kituo cha kumbukizi cha nyumba ya Mwalimu Nyerere, ambaye anaelezea sababu za kuifanya nyumba hiyo kuwa kituo cha kumbukumbu.
Hii nyumba ya kumbukizi ya Baba wa Taifa iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, hususan hasa kwa ajili ya shughuli tatu. Shughuli ya kwanza ni kwa ajili ya kuendesha hizo shughuli zote za utalii, ambapo mgeni atakuja, ataangalia, atapata utalii ule wa ndani. Lakini hata wale wa nje watakuja katika nyumba yetu kumbukizi na pia watakuja kuona utalii wetu wa kiutamaduni. Lakini pili, tupo hapa kwa ajili ya kufanya utafiti zaidi ya kujua masuala mazima ya Baba wa Taifa, lakini pia na chimbuko la taifa letu toka tulipotoka katika hali ya kutawaliwa na wakoloni mpaka tulipopata uhuru mwaka 61.
Baada ya Mwalimu Nyerere kustaafu ualimu na kuhamia katika eneo la Magomeni, ambapo alijenga nyumba iliyotumika kwa kiasi kikubwa kama sehemu ya mikutano kati yake na wapigania uhuru wenzake, na hapo ndipo uhuru wa Tanganyika ulipozaliwa.
Kwa taarifa tulizonazo, walikuwa wanakaa hapa ambako ndio sehemu ya sebule, ndio alikuwa anakutana hapa na marafiki zake ambao wao wengi wao walianza nao toka kipindi hicho huko kabla bado yuko Pugu, lakini mwalimu alikuwa anatembea kwa mguu kutoka Pugu mpaka Kariakoo.
Kwa mguu?
Kwa mguu kutoka Ijumaa kutoka kazini baada ya kufundisha anatembea kwa mguu kutoka Pugu mpaka Kariakoo, Dar es Salaam, ili aweze kukutana na wenzake ambao walikuwa wanashirikiana nao katika kufanya hizo taratibu zote za kumuondoa mzungu.
Wakati kumbukumbu za Mwalimu Nyerere zikitunzwa vizuri katika nyumba hiyo iliyopo Magomeni, hali ikoje huko Butiama katika maktaba ya makumbusho ya Mwalimu Nyerere?
Ipo haja ya maktaba hiyo kusimamiwa vizuri na serikali, kwa sababu utunzaji wake mimi kama mdau na kwa maoni yangu naona kama bado hauridhishi, na jamii na wadau wengi wanapofika hapo wanatamani kwenda kuiona ile maktaba, lakini maktaba ile muda mwingi inakuwa imefungwa. Inakuwa imefungwa kwa sababu ya usalama wa vitabu vile, kwa sababu pia hakuna mwangalizi wa vitabu hivyo. Sasa nadhani hili ni tatizo, labda serikali na shirika la maktaba taifa linaweza likaingilia likatoa miongozo namna gani maktaba ya Mwalimu iweze kutunzwa na iweze kusimamiwa kwa faida ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho.
Kabla ya uhuru mwaka 1958, mkutano mkuu wa chama cha TANU ulipitisha azimio la kuanzisha chuo cha sayansi ya jamii cha Kivukoni, kikiwa na lengo la kuwajengea uwezo watu ambao walikuwa na uwezo wa kuwa viongozi. Chuo hiki kilikuwa mstari wa mbele kufundisha watu watakaokuwa viongozi katika nchi za Afrika zilizokuwa zikidai uhuru wakati huo, ili kukidhi matakwa ya wananchi na mahitaji ya wakati huo ya viongozi wanaotumikia wananchi. Profesa Shadrack Mwakalila ni mkuu wa chuo cha kumbukumbu cha Mwalimu Nyerere ambaye anaeleza lengo kuu la kuanzisha chuo hicho.
Na lengo kuu la kuanzisha hiki chuo cha Kivukoni ilikuwa ni kuandaa viongozi ambao wangeweza kushika madaraka katika Tanganyika huru. Ikumbuke kwamba wakati mawazo haya yanaanza kuibuliwa ndio kipindi ambacho baba wa taifa pamoja na wenzake wakiwa na harakati ya kuweza kudai uhuru Wa Tanganyika. Ndipo baba wa taifa pamoja na wenzake walianza kufikiria ni namna gani ya kuweza kuwa na viongozi wazalendo. Kumbuka kwamba wakati tunatawaliwa na mkoloni, viongozi walikuwa ni wakoloni.
Je, tunapoadhimisha siku hii ya uhuru wa Tanganyika, ni nini ambacho tunapaswa kufanya? Profesa Shadrack Mwakalila anaeleza.
Tunapoadhimisha siku hii, kwanza kabisa inatupatia fursa ya kumkumbuka baba wa taifa, na si kumkumbuka tu, na kutafakari mambo ambayo aliyafanya akiwa anahangaika kupata uhuru wa nchi hii. Na katika kutafakari tunajifunza, na mambo ambayo tunajifunza kwanza ni uzalendo.
Mkuu wa wilaya ya Butiama anaeleza jitihada za serikali za kuhakikisha urithi ambao ametuachia Mwalimu unasimamiwa vizuri, lakini pia vitu muhimu alivyoviacha Mwalimu visifutike katika jamii na taifa kwa ujumla.
Urithi ambao baba yetu alituachia. Sisi katika wilaya ya Butiama tunaendelea kurithisha historia, kurithisha hamasa, kurithisha kazi katika mazingira yote kama alivyotuasa baba yetu wa taifa kwa vijana wa Butiama. Mwitikio ni mzuri sana kwa sababu unapozungumza Butiama huwezi kuizungumza Butiama bila kumzungumza baba wa taifa. Na wananchi wa Butiama wana hamasa kubwa sana kujitokeza kumkumbuka baba wa taifa kwa namna moja au nyingine.
Tanzania ni nchi ambayo inavutia watalii wengi kutokana na vivutio vyake vya utalii ambavyo ni vingi, kuanzia mbuga, wanyama, ndege, milima, maziwa, bahari pamoja na utamaduni wa baadhi ya makabila. Lakini je, Tanzania inaweza ikalitumiaje kama moja ya kivutio cha watalii kuja nchini?
Jina la baba wa taifa kwa kweli lina uzito wa pekee sana, na nje wanamfahamu vizuri sana kuliko wakati fulani, kuliko hata kwa Watanzania, kwa baadhi ya Watanzania. Kwa hiyo ukienda huko nje na wanamfahamu vizuri zaidi kuliko hata Watanzania wenyewe. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba hiyo ni fursa katika swala la utalii, kwamba tunapotangaza utalii huko nje kwa kutumia hili jina, kwa kweli inakuwa ni fursa, kwa sababu wanamfahamu zaidi na wanaweza wakaelewa zaidi uzuri wa nchi yetu kwa kupitia jina la baba wa taifa.
Licha ya kupigania uhuru, haki na usawa, Mwalimu Nyerere pia alipigania utunzaji wa mazingira na alianzisha msitu wa Mwalimu Nyerere uliopo wilayani Butiama.
Swala hili la uboreshaji wa mazingira katika eneo hili la Butiama likawa endelevu, na Mwalimu alivalia njuga muda wote na vipindi vyote, na mtu kama alikuwa anataka kukosana na Mwalimu ni katika hilo la aidha ukataji wa miti au ufyekaji wa miti kwa ujumla, labda kuwe mtu anaanzisha shamba, lakini katika maeneo ya mashamba yanajulikana, maeneo ya hifadhi yanajulikana.
Wizara ya Maliasili na Utalii tayari inatambua umuhimu wa kulitumia jina la Mwalimu Nyerere kama kivutio cha utalii, na huyu ni naibu waziri wa Maliasili na Utalii, Constantine Kanyasu.
Pia kama mnavyofahamu, ukienda makumbusho yetu ya hapa utakuta kuna maandiko mbalimbali ya kumzungumzia Mwalimu Nyerere. Tunao pia uwanja wa ndege kama mnafahamu. Sasa ni namna gani tunamtumia Mwalimu Nyerere kuvutia watalii? Kwanza naamini duniani katika ukizungumza watu maarufu sana watatu lazima umguse Mwalimu Nyerere. Kwa kitendo cha kwamba tuna uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hiyo peke yake unamfanya mtu yoyote aliyeko nje cha Tanzania atamani kuja Tanzania na kufahamu huyu Mwalimu Nyerere ni nani.
Naibu waziri anaeleza hatua zinazochukuliwa na serikali kumtangaza baba wa taifa nje ya Tanzania.
Sasa tutaanza kadri tunavyoenda, tunapoona jambo fulani ni kubwa, tutaanza kuona namna gani tunatoa jina la Mwalimu Nyerere, lakini pia tunalitangaza ili watu wengine ambao wamezaliwa katika kizazi hiki waweze kufahamu Mwalimu Nyerere alikuwa nani.
Tayari Tanzania imekwishapata uhuru wake na sasa safari inayoendelea ni kutafuta uhuru wa kiuchumi kama anavyoeleza Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Uhuru tulioupata tarehe 9 Disemba 1961 ulikuwa mwanzo tu wa kuanza harakati za kutafuta uhuru mwingine.
Uhuru wa kiuchumi ambao pengine ni mgumu zaidi kuliko ule uhuru wa mwanzo. Napenda kutumia fursa hii kuzipongeza serikali za awamu zote za nchi yetu pamoja na Watanzania kwa mafanikio makubwa ya kiuchumi yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 57 iliyopita.
Ikumbukwe kwamba juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, mita 5895 kutoka usawa wa ardhi, Luteni Alex Gwebe Nyirenda aliisimika bendera ya Tanganyika na kuuwasha mwenge wa uhuru usiku wa kuamkia Disemba 9 mwaka 1961, huku bendera ya Uingereza ikishushwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na hatimaye Tanganyika ikapata uhuru wake rasmi.